Afisa wa TAKUKURU kutoka mkoa wa Kinondoni. Tuko hapa katika maonesho ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba ambayo ni ya 49. Tuko kwa ajili ya kuhamasisha umma kushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa, na tuna banda kule katika Karume Hall, na tunawahamasisha wananchi wafike wapate elimu ya mapambano dhidi ya rushwa. Kama inavyotambulika, TAKUKURU tunayo majukumu ya kuhakikisha tunazuia vitendo vya rushwa, lakini tunatokomeza vitendo vyote vya rushwa nchini. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya pamoja, tuko bandani, lakini tuko kwa ajili ya kuwapita kwa wananchi wanaopita katika maeneo haya ya wazi, kuwaelimisha na kuwahabarisha ili waweze kuchukua hatua dhidi ya rushwa. Karibu sana. Karibuni tuongee kidogo. Jamani, sisi ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tuko kwenye haya maonesho ya Sabasaba mwaka huu wa 2025. Tunaelimisha wananchi waweze kuijua TAKUKURU, lakini kujua pia na majukumu yake. Taasisi ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo tumepewa jukumu la kuhakikisha tunazuia vitendo vyote vya rushwa nchini na kutokomeza vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha, tuko katika banda la Karume. Tuko pale kwa ajili ya kutoa elimu, lakini vile vile kupokea taarifa za vitendo vya rushwa. Maonesho ya Sabasaba na TAKUKURU na sisi tupo. Tuko kwenye banda liko kule chini linaitwa Karume. Sijui kama mmeingia banda la Karume, Karume Hall. Kwa hiyo tuko pale na sisi tunatoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi ili waweze kujua rushwa, waweze kuichukia rushwa, waweze kujua madhara ya rushwa, kwa sababu rushwa ni kikwazo cha maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sisi ni watu wa TAKUKURU, si mnaifahamu TAKUKURU eh? Ehe, na sisi tuko kwenye haya maonesho, tuna lengo la kuwapa elimu wananchi waweze kujua rushwa na madhara yake. Lakini kimsingi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi wa 10. Tunawataka mshiriki kwenye uchaguzi kwa kwanza mpige kura, lakini la pili msichague viongozi ambao wanapatikana kwa kutoa rushwa, kwa sababu rushwa ina madhara makubwa. Rushwa katika siasa inatuletea viongozi wabovu, na wakipatikana viongozi wabovu hawawezi wakatuletea nini? Maendeleo. Kwa hiyo tunataka viongozi waadilifu. Sisi tuko katika maonesho ya 49 kwa ajili ya kuelimisha jamii waweze kujua rushwa ni mbaya, rushwa haifai na rushwa sio ya kuvumilia. Kwa hiyo tuko kwenye banda la Karume liko kule chini, tunawakaribisha mfike, mtoe elimu, mpate elimu, lakini vile vile kama mna taarifa za vitendo vyovyote vya rushwa muweze kutoa. Tunawaambia kwamba kupitia simu yako ya kiganjani unaweza ukatoa taarifa, simu namba unapiga 113 kwenye simu yako ya kiganjani, unatoa taarifa za vitendo vya rushwa TAKUKURU. Kwa hiyo msikae kimya, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Endapo mtaona watu wanapita mitaani wanatoa fedha, wanatoa vitu mbalimbali ili watu waweze kuwachagua kwenye kampeni, msisite kutoa taarifa TAKUKURU tuweze kuchukua hatua. Wewe mwenyewe hapo nakuona mzalendo, kofia hiyo kamba yote, si ndio eh? Sasa sisi ni PCCB ama TAKUKURU. Jamani, karibuni mpate elimu ya rushwa. Tuko katika maonesho haya na sisi tunatoa elimu ya rushwa, lakini vile vile tunakusanya taarifa za vitendo vya rushwa. Lakini tunawahamasisha muweze kuchukua hatua ya mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu tunajua sisi peke yetu hatuwezi, tukiwashirikisha na wananchi pamoja tunaweza, sawa eh? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha vijana, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Nini maoni yenu ninyi katika uchaguzi mkuu? Naomba nisikilize maoni kutoka kwenu. Au mnataka nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora? Tunaomba maoni yenu.
Kitu cha msingi ambacho inabidi tufocus nacho katika huu uchaguzi, cha kwanza na cha muhimu ni kwanza tutafute viongozi wanaouzika kwa wananchi.
Wanao
Uzika, yani wanaokubalika,
wapatikane viongozi wanaokubalika.
wanaokubalika, kwa sababu
Ehe, kukubalika huko kwa namna gani?
wale viongozi wanaokubalika ni kwamba wale ambao watatumia rushwa katika kuingia kwao, kwa maana kuwashawishi
Hawatatumia rushwa katika kuingia kwao madarakani.
kuingia kwao.
Hilo la kwanza, nakushukuru sana.
Kwa hiyo
Je, kakangu wewe unasemaje? Tunaelekea uchaguzi mkuu. Tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tunataka viongozi ambao ni waadilifu, ambao watatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine tupate maendeleo. Je, unafikiri nini kifanyike katika mapambano dhidi ya rushwa? Au unawaambia nini wananchi?
Kile nitakachowaambia ndugu wananchi katika hizi harakati za kidemokrasia na siasa ambazo tayari nchi yetu inatazamia kuingia kutafuta viongozi, kile ambacho awali nyie kama taasisi yetu ya kupambana kudhibiti rushwa muweze kutoa elimu zaidi kwa wananchi
TAKUKURU. Aha, asante sana. Anatuambia tunatakiwa tutoe zaidi ya elimu kama ambavyo tunafanya hapa, si ndio eh?
ya kama.
Sasa na sisi hii elimu tunayo hapa, msiende kuikalia kimya, na ninyi mkawe mabalozi, mkaitoe na kwa wengine. Mtakapoona vitendo vyovyote vya rushwa vinaendelea katika jamii, msisite kutoa taarifa TAKUKURU. Kupitia simu yako ya kiganjani, ukipiga 113 ni simu ya bure, utatoa taarifa za vitendo vya rushwa popote pale utakapokuwa umevishuhudia. Lakini vile vile unaweza ukafika TAKUKURU katika ofisi iliyoko karibu na wewe. Tunazo ofisi kwenye maeneo yote, Kinondoni, Ilala na Temeke tunazo ofisi, lakini hata mikoani pia na wilayani kote tuna ofisi. Washaurini ndugu jamaa na marafiki, wanapokabiliwa na vitendo vya rushwa wafike na watoe taarifa TAKUKURU. Nawashukuru sana. Je, madamu hapa, hebu tupe maoni yako. Unafikiri nini kifanyike katika kuhakikisha tunaondokana na rushwa nchini Tanzania?
Kwanza mimi niwashukuru sana kwa kukuta kwenye haya maonesho, na sikujua kama nitakutana na ninyi. Maoni yangu ambayo nilikuwa nao muda mrefu na nilikuwa sijui niyapeleke wapi, nilikuwa ninaomba kama inawezekana, kama TAKUKURU watafute kuwe kuna mabalozi, kwa mfano hata kwenye haya mashule, kwenye hizi, kwa sababu vyuo hivi, yaani kwa mabalozi ambao wanatrainiwa na TAKUKURU kwa ajili ya kusaidia namna ya kuweza kufikisha taarifa na kuja kusaidia, kwa sababu kweli imekuwa ni changamoto sana. Tunahitaji kweli msaada wa TAKUKURU kusaidia ili kuweza kukomesha mambo ya rushwa, kwa sababu inakuwa ni changamoto hata kama tuna watoto wetu, unakuta unaogopa wakati mwingine unashindwa kwa sababu huna yule ambaye anacho, unakuta anafanya kwa sababu yeye ana pesa, anaenda anahonga, wewe ambaye unakuwa unashinda.
Sawa sawa.
Lakini kama ikiwezekana kweli TAKUKURU mkaingia kila sehemu, hata kwa kutafuta mabalozi wakatusaidia sisi ambao tuna hali ya chini, tutakuwa mmetupa msaada mkubwa sana.
Asante, mimi nakushukuru kwa maoni mazuri, lakini na sisi tunatambua umuhimu wa kuwepo kwenye kila mahali, na ndio maana TAKUKURU tumeanzisha klabu za wapinga rushwa, ambapo tuna klabu katika ngazi zote za shule, kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu. Kupitia zile klabu tunawahamasisha vijana washiriki kwenye zile klabu waweze kupata elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, lakini ile elimu nao waitoe kwa wengine. Kwa hiyo hilo nafikiri bado tunaendelea nao kwa sababu ni zoezi endelevu, na tunachohamasisha na wewe sasa ukae balozi, wahamasishe kule walipo watoto, ndugu zako, jamaa na marafiki, wakajiunge na zile klabu katika ngazi walizoko. Kama ni msingi, waende wakajihusishe na ile klabu iliyoko katika shule. Kama ni sekondari hali kadhalika, na vyuoni hali kadhalika. Lakini tunashukuru kwa kutambua mchango wa TAKUKURU katika maonesho haya na namna ambavyo pia umetoa maoni. Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana. Hebu tuambie kijana, una maoni gani kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa?
Mimi kwenye kuhusu mapambano ya rushwa ni kwamba yani Watanzania tu waaminifu, kwa sababu ukiwa unatoa rushwa, yani sio kwamba wewe unajiongezea manufaa, pia ujue kwamba una destroy nchi yako, una destroy uchumi wa nchi yako. Kama ni hivyo.
Yani big up sana. Tuko hapa katika maonesho haya Sabasaba ya 49 kwa mwaka huu wa 2025. Tuna lengo moja tu, kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi wanaofika katika maeneo haya, na kikubwa sisi kama TAKUKURU tuna jukumu la kuhakikisha tunazuia vitendo vya rushwa, lakini vile vile kutokomeza vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kupitia maonesho haya tuna banda pale Karume Hall, lakini vile vile tunapita katika maeneo haya kuongea na wananchi, kuwahamasisha washiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Isitoshe, tuna uchaguzi mkuu unakaribia mwezi wa 10. Kwa hiyo tunajaribu kukusanya na maoni ya wananchi, lakini kuwaelimisha namna gani ya kupata viongozi bora washiriki kwenye uchaguzi, lakini vile vile wachague viongozi waadilifu, kwa sababu kwa kupata kiongozi mwadilifu ataenda kutusaidia kututoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Kiongozi anayepatikana kwa kutoa rushwa mitaani ama kwa kutoa vitu mbalimbali hawezi kwenda kusimama na kutetea wananchi, ila ataenda kutetea maslahi yake binafsi ama yeye na kikundi chake. Kwa baba, niko hapa kwa ajili ya kukusanya pia maoni yako. Je, una maoni gani wewe kama mwananchi Mtanzania mzalendo ambaye unalipenda taifa lako, unaona linasonga mbele? Tupe maoni yako kuhusiana na nini kifanyike katika uchaguzi mkuu katika mapambano dhidi ya rushwa.
Umezungumzia katika uchaguzi mkuu na sio kwa mambo yote kwa ujumla.
Hata ikiwa uchaguzi mkuu, lakini hata katika rushwa kwa ujumla.
Okay. Mimi nafikiri TAKUKURU kwa uzoefu wangu wanafanya kazi nzuri.
Tunashukuru sana.
Wanasaidia mambo mengi, wanazuia mambo mengi mabaya.
Sawa sawa.
Na wanadhibiti mambo mengi. Kwa uzoefu wangu mimi nashukuru hiyo.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni taasisi yenu wananchi, na tunasema jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa ni la kwetu sote, yani wewe na mimi wa TAKUKURU. Peke yetu sisi hatuwezi, kwa sababu tuna majukumu makubwa mawili, kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini uzuiaji na mapambano dhidi ya rushwa haviwezekaniki vikafanyika kwa sisi TAKUKURU peke yetu. Kwa hiyo tunategemea support kutoka kwa wananchi. Wanaposhuhudia vitendo vya rushwa, basi unanyanyua simu yako ya kiganjani, unapiga 113, ni simu ya bure. Tuna kituo cha huduma kwa mteja, unatoa taarifa za vitendo vya rushwa. Lakini tunakuhamasisha mwananchi na mtu yoyote, hata kama una ndugu yako anapokabiliwa na vitendo vya rushwa, mwambie asikubali kutoa wala kupokea rushwa. Lakini vile vile tunahamasisha mkemee vitendo vya rushwa kule ambako mnavikuta vinafanyika. Fahamu TAKUKURU? Mnafahamu rushwa?
Ndio.
Rushwa ni nini?
Rushwa ni kitu
Rushwa ni nini?
adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki, si ndio eh? Rushwa ni mbaya, si ndio eh? Sasa sisi TAKUKURU tunawahamasisha watoto, vijana na jamii kwa ujumla wasijihusishe na nini? Na rushwa, kwa sababu ukijihusisha na rushwa hatutaleta maendeleo. Ukijihusisha na rushwa ukiwa unaigilizia kwenye mitihani, hautaweza kufanya vizuri kwenye mitihani yako, si ndio eh? Ukiwa wewe unafanya utaki kusoma kwa bidii, utakuwa mwisho wa siku hautaweza kufaulu mitihani, sawa eh? Kwa hiyo kwenye upande wa elimu zipo rushwa mbalimbali. Ukiigilizia unafanya udanganyifu, sawa eh? Ukipiga kelele alafu rafiki yako ni monitress asikuandike, alafu ukaenda ukamnunulia ice cream, unakuwa umempa nini? Rushwa, sawa eh? Lakini vile vile mnatakiwa mkitumwa na wazazi msikatae. Wengine wakitumwa nasema mpaka ninunuliwe pipi. Uongo kweli? Ile inakuwa ni nini? Ni rushwa. Kwa hiyo ukikua katika mazingira ya kupenda rushwa, yatakufanya wewe kesho na kesho kutwa ukiwa mkubwa na wewe utakuwa nani? Mla rushwa. Alafu hautaweza kufanya vizuri kazini, sawa eh? Ukiwa kiongozi utakuwa kiongozi mbovu, hautaweza kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni waasa watoto wazuri, msikubali kujihusisha na rushwa na mkajiunge na klabu za wapinga rushwa ziko kule shuleni. Mmenielewa? Mna maswali? Hakuna eh? Bye.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.